Baada ya miongo 5 ya utawala wa familia ya Assad nchini Syria, historia imebadilika. Abu Mohammad al-Golani, ambaye awali alikuwa kiongozi wa mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda, ameibuka kama kiongozi wa harakati aliyemwondoa Rais Bashar al-Assad madarakani. Hii imefungua ukurasa mpya kwa utawala usiojulikana katika taifa hilo lililokumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa zaidi ya mwongo mmoja. Kwa jina lake halisi, Ahmad al-Sharaa al-Golani amekuwa akijaribu kubadilisha sura yake kutoka kuwa mpiganaji wa kijihadi hadi kuwa mjenzi wa taifa lenye misingi ya kuvumiliana kidini na kijamii. Huku akiendesha jeshi lake la Hayat Tahrir al-Sham HTS, Al-Golani amekuwa akijitahidi kuondoa alama ya kigaidi iliyoambatana naye kwa muda mrefu, akijitokeza kwa suti na kuzungumzia umuhimu wa mifumo ya kitaasisi badala ya utawala wa mtu mmoja. Katika mahojiano ya hivi karibuni, Al-Golani alisisitiza kuwa Syria inapaswa kuwa na mfumo wa serikali unaojumuisha makundi mbalimbali ya kijamii na kidini. Hata hivyo, hatua zake bado zinakabiliwa na maswali mengi kuhusu nia yake ya kweli, hasa kutokana na historia yake ya vurugu na uhusiano wa zamani wa makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda. Ahmed al-Sharaa alizaliwa Syria, lakini alianza safari yake ya kijeshi nchini Iraq mwaka 2003 alipoungana na wapiganaji waliokuwa wakipambana na vikosi vya Marekani. Alikamatwa na wanajeshi wa Marekani na baadaye akaendelea kuhusika katika mtandao wa Al-Qaeda nchini Iraq chini ya uongozi wa Abu Bakri al-Baghdadi. Mnamo mwaka 2011, wakati wa machafuko yaliyoanzishwa na maandamano dhidi ya utawala wa Assad, al-Baghdadi alimtuma al-Golani Syria kuunda tawi la Al-Qaeda lililoitwa Nusra Front. Hili lilikuwa mwanzo wa kuibuka kwake kama kiongozi mashuhuri katika mzozo wa Syria. Mwaka 2016, al-Golani alitangaza kutengana na Al-Qaeda na kubadilisha jina la kundi lake kuwa Jabhat Fateh al-Sham. Hatua hii ililenga kuboresha taswira yake kimataifa na kuwaondoa washindani wa kijeshi ndani ya Syria. Mwaka mmoja baadaye, kundi hilo lilibadilishwa tena jina kuwa Hayat Tahrir al-Sham, almaarufu kama HTS, likijumuisha makundi mengine ya wapiganaji. Al-Golani alitumia mbinu za kijeshi na kisiasa kuimarisha mamlaka yake, akiwashinda wapinzani wake ndani ya kambi za upinzani. Kwa mfano, HTS ilipambana na makundi ya wapiganaji waliokataa kuungana nao na hivyo kuifanya kuwa nguvu kuu katika eneo la Idlib. Kwa miaka michache iliyopita, Al-Golani ameanza kubadilisha mtazamo wa dunia kuhusu yeye. Amekuwa akitoa wito wa uvumilivu wa kidini, akisisitiza kuwa HTS haina tena mpango wa kushambulia mataifa ya Magharibi. Katika mahojiano yake ya kwanza na mwandishi wa Marekani mwaka 2021, alisema kuwa kundi lake halina nia ya kuanzisha vita dhidi ya Marekani au Ulaya. Hata hivyo, hatua zake hizi hazijazima mashaka ya jamii ya kimataifa. Marekani bado inamuona kama gaidi na imetangaza zawadi ya dola milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwake. Hivi sasa, baada ya Damascus kudhibitiwa na wapinzani na Assad kukimbilia mafichoni, swali kuu ni namna Syria itakavyoongozwa. Taifa hili lina jamii nyingi za kidini na kikabila ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikigongana kutokana na sera za utawala wa Assad. Hofu kubwa ni kwamba kundi lenye itikadi kali za Sunni linaweza kutawala na hivyo kuendeleza mgawanyiko wa kijamii na kisiasa. Pia, mataifa ya kigeni kama Urusi, Iran, Marekani, Uturuki pamoja na Israel yana maslahi makubwa ndani ya Syria na kupelekea hali kuwa tata zaidi. Kipindi kipya cha historia ya Syria kimeanza, lakini changamoto za kujenga taifa jipya ni kubwa. Ahmad al-Sharaa maarufu kama Al-Golani anasimama katikati ya maono haya mapya huku akikabiliwa na shinikizo la kuthibitisha kuwa mabadiliko yake ni ya kweli. Dunia inasubiri kuona ikiwa hatua zake zitaweza kuleta amani ya kudumu au kuzusha mzozo mwingine wa muda mrefu. Hii ni Theek TV. Subscribe, like, comment pamoja na kushare ili usipitwe na makala kama hizi pale zinaporuka kwenye chaneli hii.